Mwenda wazimu. Kikuyu si mtu mwenye ako na wivu na mtu. Ingekuwa ni Jaluo angelikuwa anavutia Ruto, Ruto angeona hiyo kiti hata na macho ng'o. Kikuyu aliamua akajitolea akasema, "I want to support a Kalenjin." Not a Luo, a Kalenjin, not a Luo, a Kalenjin, not a Kikuyu, a Kalenjin. Then Ruto mwenye ako na akili timamu 100% unakuja unaruka Kikuyu, my friend, kitakuramba. Jaluo mwenyewe mwenye sahii umeshika mkundu ana ID.
Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, ikiwa imebakia siku chache tu William Samoei Ruto kuanza rasmi ziara yake upande wa Mlima Kenya, watu kutoka upande wa Mlima Kenya wanazidi kumwonya William Samoei Ruto kwamba haitakuwa rahisi vile anafikiria, mtazamaji wangu, kwa sababu ukiangalia watu wa Mlima Kenya ni moja kati ya ama watu wa Mlima Kenya ndio waliahidiwa mambo mengi sana wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2022. Waliahidiwa mambo mengi sana na William Samoei Ruto, lakini baada ya William Ruto kupata kiti cha urais akawa kama amewasahau kabisa, kwa sababu barabara ambazo waliambiwa zitaanzishwa bado hazijaanzishwa. Vitu ambazo waliambiwa watafanyiwa zote, asilimia kubwa kama 95% bado hazijaweza kufanywa. Kwa hivyo na kuharibu zaidi, akamtoa Rigathi Gachagua kama deputy president, lakini pia akamtoa Ndindi Nyoro. Na tukiongea ukweli wa mambo, mtazamaji wangu, kama Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua wangekuwa upande wa Uhuru Kenyatta wakati wa uchaguzi wa 2022, bila shaka zile kura milioni 200,000 ambazo William Ruto alimshinda Raila Odinga, bila shaka Raila Odinga angekuwa rais leo. Lakini kama kuna mtu alisimama na Rigathi na William Ruto ni Gachagua pamoja na Ndindi Nyoro, lakini baada ya kupata kile ambacho alikuwa anakitaka akawaweka kando. So watu wa Mlima Kenya wako na hasira nyingi tena zaidi, na kuonesha kweli wako na hasira, juzi William Ruto alifanya mkutano na viongozi wa Mlima Kenya upande wa State House ili kuzungumzia hiyo ziara yake asipate aibu, lakini wabunge 48 kutoka upande wa Mlima Kenya hawakuweza kuhudhuria. Hiyo inaonyesha wazi kwamba, mtazamaji wangu, mambo itakuwa imeharibika tena zaidi, na William Ruto hata kama atajaribu kufanya mobilization, kwa sababu najua kwamba sasa hivi watu wake wako on ground wanazidi kutafuta vile watapea watu vyakula, wengine wapewe pesa ili kuhakikisha kwamba wanajitokeza tu kwa mkutano wa rais ndio asiaibike vile aliaibika upande wa Embu mara ya kwanza alipomwimpeach Rigathi Gachagua. Sasa hivi hii ni ziara yake ambayo atakuwa anaenda sehemu tofauti tofauti. Kumbuka kwamba watu wa Mlima Kenya wamemkubali Gachagua. Sasa hivi watu wa Mlima Kenya wanasikiza kile Rigathi Gachagua anasema. Alafu niambie William Samoei Ruto atasurvive kuweza kufanya ziara yake upande wa Mlima Kenya? Itakuwa mbaya tena zaidi. Kwanza tutazama huyu jamaa vile anamwadvise William Samoei Ruto kuhusu kuelekea upande wa Mlima Kenya, alafu tuendelee.
Uawa, kufanya vijana wauawe na vitu zingine na magoons, usituletee goons huku. Number 3, uongeze pesa. Pesa ya mobilization ongeza kabisa. Watu wanahitaji pesa huku. Watu wako busy. Watu hawana idle time ya kuja kukaa kukuangalia. No, they don't. So kuja na pesa mingi na si uwaite umahali wapangishe laini, hii utawapelekea kwa nyumba. Eh? Na watakusikiza. Number 3, usilete uongo huku. Huku usikuje kutenga. Hapana. Huku usikuje kuambia sijui kutenga 3 billion in one day ama inini. Hiyo ujinga usilete huku. Hapana. Wewe kuja, wewe waambie zile project zenye ulianza mbona hazijaendelea. Kukuja kutenga 3 billion, sijui kutenga umepatia nani, hiyo hatutaki, hiyo usilete huku, hiyo tumekuzoea. Eh? That is what you sold to us last time. Eh? Usikuje na hiyo maneno. Kitu ya tatu, do not come to relaunch projects. Usikuja ku launch project za MCA, ku launch transformer, usikuja ku launch nini za ma MP. Hapana. Kama unakuja ku launch na usikuja ku launch zile project ambazo Uhuru alilaunch, umelaunch more than 10 times. Hapana, come with your own project yenye ulikuja last year uka nini uka launch, kuja umalizie, uifungue, kuja uifungue. Number 3, do not kill. Sisi vijana wa Mount Kenya ama mama wa Mount Kenya ama wazee wa Mount Kenya, usikuje kuwaua, usikuje kupiga mtu ati juu amekuboo. If they are dissatisfied with you, they will tell you. Do not kill them. Do not arrest them. We don't want chaos. Pia your motorcade. Hapa ukuje utembee na ustaarabu. Usikuje kutembea venye unatembea na huku ukiwa na magaidi, utembee na ustaarabu. Lingine, ukuje utuambie kura zetu ambazo tulikupatia 4 point something million votes. Kwa nini unakubali kutubeba ndogo nazo? Watu wetu, number one, you are sacking our people from Mount Kenya, people who can lobby resources, people who we gave you, people who hata sikukupatia kura zetu zilikupatia. Una sack ma PS, una sack ma director, una sack ma CEOs from companies, replacing them na watu wako wa huko kwenyu nyumbani na wengine wa baba. Kuja utuambie kwa nini kura zetu milioni 4 unazifanyia hiyo kazi. Kitu kingine, sisi tulikupigia kura mkiwa na Rigathi Gachagua. We voted you because you came with your son as your deputy president, Rigathi Gachagua. Kuja uambie watu wa Mount Kenya, Rigathi Gachagua alikuwa anasimamisha project zako. Rigathi Gachagua alikuwa anakukataza kufanya kazi ya nchi na kutoka atoke, kutoka umtoe, kutoka umuondoe, umefanyia Wakenya kazi. Kutoka utuondoe, tuambie Gachagua alikuwa ananikataza kufanya hii, kujenga barabara, saa hizi nimejenga. Alikuwa ananikataza, alikuwa mfisadi, saa hizi ufisadi imeisha. Tuambie Gachagua alikuwa anakataza SHA kufanya kazi, saa hizi inafanya. Tuambie Gachagua alikuwa anakataza watu kujengewa nyumba, saa hizi watu wamejengewa nyumba huku Kenya wamekaa. Tell us, tuambie reason. Yes, show us. Usikuja kutuambia sijui alikuwa anafanya nini. Ah ah. Another thing, do not come talk about SHA is working in Mount Kenya. It is only working for you and your political friends. Do not come talk of corruption in Mount Kenya because you are the face of corruption, not only in Kenya but in the world. Mr. President, karibu sana Mount Kenya. Sisi hatunaga vurugu, wewe kuja fanya maneno yako, lakini avoid what I've told you. Avoid what, do, usiogope wewe, patiana tuma watu wapatiwe mchele, tuma wamama wapatiwe hizo vitu wanapatiwa hizo pishori, maharagwe.
So mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anaelekea upande wa Mlima Kenya, lakini jambo ambalo anafaa kulifahamu ni kwamba watu wa Mlima Kenya wako na hasira sana na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu wanaamini kabisa na ni kweli wao ndio walichangia kiasi kikubwa serikali William Ruto kutangazwa kama rais ama kuwa rais leo hii, lakini pia wao ndio walikuwa wanastahili kupata faida sana kwa hii serikali ya William Ruto, lakini yeye Ruto badala ya kuwapa faida wale ambao walimpigia kura, amepeleka faida kwa wale ambao hata hawakumpigia kura. Raila Odinga na timu yake sasa ndio ina benefit kutokana na serikali ya William Ruto. Watu ambao waliipigia kura serikali ya Kenya Kwanza hakuna chochote wanapata, lakini Raila Odinga na timu yake, watu ambao walikuwa wanapinga kabisa serikali ya William Ruto, walikuwa wanaongea kila kitu, sasa hivi ndio wanafaidika na serikali ya William Samoei Ruto. Ni jambo ambalo ni ya kushangaza sana mtazamaji wangu, lakini anyway, sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Kama wewe uko Mlima Kenya, unafurahia William Ruto kufanya ziara yake huko upande wa Mlima Kenya? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na nakuomba usiende mbali kwa sababu tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.